Tunavisimamia, kukuempower, kukuimpact na vile vile kukuinspire ni vitu ambavyo tunavisimamia, hasa wakati ambapo upo unachukua fursa yako kufuatilia Radio 14 Africa. Mtu wako wa ndani hawezi bakia jinsi alivyo, atabadilika tu, kwa sababu tunakulisha na virutubisho vya ndani vile na vitakusaidia sana. Kwenye kipindi cha Good Morning Africa kuna sehemu hii ambayo ni ya Marriage Mathematics, ambapo hivi leo basi do not be unfair to your spouse ndio mada ambayo mimi nakuwekea kwa meza. Do not be unfair to your spouse. How? Your biggest client calls you, but you missed their phone call. You quickly return the call. But when you see a missed call from your spouse, you do not even bother. Wewe na akili yako njema hiyo, yeah? Mtu anakupigia simu ambaye ni biggest, biggest client calls, anakupigia simu, unapata miss call zao, unapata phone call zao, quickly una return the call. But when you see the missed call from your spouse, you don't even bother. Haikuhusu, haushughuliki, hauwezi hata kujua alikuwa anakupigia kwa sababu gani, na you don't even return the call. Unaweza sema kwamba hata ununui hata credit, lakini una uwezo wa kuweza kupiga simu na kuweza kujua what are you saying, yeah? Don't be unfair to your spouse. Don't be unfair to your spouse. When you see a spouse call, can you get back to that person? Muulize, what are you saying, my dear? Because you are in the journey together. It's not accidentally. Lakini because wewe unachukulia vitu katika anasema kwa vitu unachukulia yani mazoea. Yeah? Mazoea wakati wote yana tabu. Number 2, you get a new boss at work. You go out of your way to make a good impression by buying the new boss a gift maybe. But when was the last time you even bothered to make a good impression to your spouse? When was last? Yeah? Kule nje inajulikana wewe ndio mzee wa mtaa. Lakini ndani ndani vitu vinakuwa ni tofauti. When was last you bothered to make a good impression on your spouse? That is a question and I need an answer to in another session. Why? Because hivi ni vitu ambavyo vinafanyika. Yeah? Unapata mtu kazini, ai boss, boss, ai boss, lakini akifika kwa nyumba yake haezi akamheshimu mume wake. Hawezi. Hawezi akamheshimu. Hawezi. Lakini kazini, hey boss, yeah, hey, yes boss. Lakini akifika kwa nyumba hajui sasa yule mume wake ndio Mungu amempatia ndio bosi wa kwanza. Unataka kufurahisha watu wa nje, lakini unamjibu kwa ile majj akasema, je, mwenda zake majj ni ungwana? Ni ungwana. You take a selfie with the president, yeah? You take a selfie with the celebrities, you quick post them on the social media, but you cannot even post a photo to celebrate your spouse. You don't associated with your spouse. And it's maybe the father of your children, he's the mother of your children. You don't post them. You don't celebrate them. Lakini umekutana na president ambaye ni bwana ya mtu kwingine kule, ambaye umekutana na celebrity fulani ambaye ni bwana ya mtu kwingine kule, unakutana na watu mashuhuri ambao wako na ndoa zao, unakuwa quick, hata umemsalimia, ilibakia tu umkalia kwa kichwa. Number 4, you cheer on other children who do great things on TV and in the community, but you have little kind words for the children you have with your spouse. Hawezi ukawa mention popote, hawezi ukawasema popote, hawezi hata ukajivunia kwamba hakika Mungu amekubariki, lakini wale wengine ndio unafahamu sana. Kimbia vizuri. Number 5, when you win an award in your profession, you are full of gratitude But when your spouse compliment you, you say no, thank you. You rubbish the praises from your spouse. Yani hawezi taka kusikia any compliment kutokea kwa bwana yako ama ni kabla ni kwa mke wako. Ya? Una rubbish tu mara moja, unajichukulia ni vitu vya kawaida tu, hata yani unachafuka roho kwa sababu amekupongeza. Number 6. Na hiki kitu nimekishuhudia sana. When you are talking with your pastor, you display a peaceful and a warm demeanor. Yeah? Unaonekana ni kama hey, pastor, hey. Hata sauti umeshusha. But when your spouse, your countenance is unwelcoming. Watu niletee ukaidi yako, usiniletee kiburi, usiniletee kisirani yako. Hey. Sasa hey. Hawa ni watu wawili tofauti. Kwa unaongea na mchungaji wako kanisani, hey pastor, hey, praise the Lord, amen, pastor, hey, hey pastor, hey, hey, karibu pastor, hey, hey, hey. Pastor asipokuwa, hey, hey, hey. Na Mungu ambaye alikupatia mume anakuangalia tu, anashindwa. Ai. Hey. Pastor ni mwanadamu, unaweza kupretend hata kuelewa. Hata kuelewa. Lakini Mungu ambaye alikupatia mume ndiye anakuona vizuri. Vile unapiga madrama. Vile unachanganya miguu. Kuna watu they ought to be there, but they are not there because ya vile wana behave. They are supposed to be there. Yeah? Achieving great things in their lives. But because wajeheshimu vichwa za boma, vichwa za nyumba, wamechanganya miguu hadi wa leo. Wajeheshimu mafuta ambayo inabidi itiririka kutoka juu. Ndio maana watu wengine wanachanganya miguu hata kufikia leo. Why? Obedience. Humble yourself. Yeah? Appreciate what you're supposed to have. Huyo mume Mungu amekupatia, yeah? Huyo mke Mungu amekupatia, mpakate. Na utaona flow zikipata. Ile barabara ya maji ya mkondo wa baraka zikianza kuonekana. Lakini kwa sababu hujaheshimu mafuta, yeah? Hujaheshimu kichwa, Mungu anaangalia anasema, Bwana hapa bado. Hapa paje nyoka, hapa paje nyoka. Yeah? Paje nyoka. Inatafuta nyundo, inatafuta nyundo, inaanza kupigwa vizuri, inapigwa, inapigwa, inapigwa. Au unaanza kushangaa, what is happening in my life? Wanajaribu kukunyorosha na uoni. Number 7, when you see other people well dressed, you are compliment them. Hey, umevaa poa, hey, umetokezea, hey, hey, hey. Even strangers, hey, you look good, hey, hey, whether with your eyes or words. Yeah? Wengine tu wakiangalia na macho tu wametoa compliment. Yeah? But when your spouse makes effort to look good, you give no attention, hata uoni. Na wewe ndio mtu ambaye unaishi na yeye. Yeah, inabidi ukae na yeye. Yeah? Yeah, miaka na miaka mko kwenye barabara pamoja mnasafiri, lakini no compliment. Number 8, when you are having a meeting with a client, you meet the client in a luxurious restaurant. Mnaenda kwenye mkahawa mkubwa. Hey, mnakaa pale, hata kama chai ni ya shilingi 500 utatoa, hata kama chai ni 1000 utatoa. But you can't even take your spouse out for a date. Kwa kibandoski. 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 Number 9, when you are out with your friends, kuna nje na marafiki, you talk so highly about a politician. Nazungumza kuhusu mwanasiasa, hey, yule footballer, hey, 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 mwana Aziz Ki, Aziz Ki ametoka Yanga, saa hii ameenda Wydad Casablanca Morocco. Hey, umeona Hamisa Mobetto mke wake? Hey, walikuwa wanasema ati oh, ukweni hawamtaki. Hey, sasa wamefika kule Burkina Faso wakina Aziz Ki wamemkaribisha. Hey, mlikuwa mnafikiria Hamisa Mobetto hataolewa. Hey, sasa ona ona ona. Hey, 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 unatumia muda wote kuongea watu jamani. You talk about an actor, an actress, unamzungumzia, umecheki hiyo Neema, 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 Neema. Ai, umecheki, umeona, umeona, umeona. Hey, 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 umeona vile imeenda. Yaani unaweza toa series mzima. You talk about a musician.
Unazungumzia musician, hey, unajua, hey, unaona, do you know, hey, unajua fulani. Haya, sasa yeye ndiye ana lead sasa kwa nini? Kwa followers. Ndiye yeye ndiye anaongoza. Yeye ndio simba la mtaa. Hey, but you have no warm words to say about your spouse who has been with you through thick and thin. Huwezi ukamzungumzia. Huwezi ukasema. Yeah. Number 10. When a public figure asks to meet you, mtu mashuhuri anataka kukutana na wewe, unazima mambo mengine yote. You stop everything you are doing and make it for the meeting on time. Tena mapema. Mapema. Sio ufike kama umechelewa. Yeah? But your spouse has to beg you for your audience. Anakubembeleza, ningependa kuongea na wewe nani? Hey, siku hizi umebadilika. Hata ujibu chochote. Number 11, when your opinion is asked at work. Hey, unaambiwa hapa, unaonaje tufanye hapa? Hey, wewe ndio wa kwanza kwanza uko na list. Hey, ningeona hivi na hivi na hivi na top point kama 30, 40, 50. You willingly give it out. But when your spouse asks for your advice, you disengage, letting your spouse walk alone. Anatembeaje peke yake na mko wawili? Yeah? Mko kwa hii safari mkiwa wawili. Halafu unamuacha tu anatembea peke yake. Yeah? Ni kama hakuoa, hakuolewa. Ai! Lakini wakati wa matunda anataka kuvuna, ndio. Akishafaulu sasa ndio wakati anataka kutaka kuvuna. Wakati ambapo anahitaji hey, you work together, hey, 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 pamoja, hey, hey, na kadhalika. He is working alone, she is working alone. Yeah, ikifika saa ya kuharvest. Number 12, when your friends ask for money, when you are making public contributions, you give willingly and put up a show. You even buy alcohol for others. But when your spouse asks for money or your children ask for something, you are mean, making excuses why you can't give, declining the request, asking what is justification for the request. Yaani mpaka watoe ushahidi. Hapa kunahitajika hivi na hivi. Iwapo basi Mungu amekubariki na kichache, share. Give them. Yeah? Wacha kwenye majukwaa inaonekana president amefika, chairman amewasili. Yeah? Chairman amewasili, chief. Hayo majina wakati wote ukisikia yakiitwa, ujue kuna kitu ambacho kinatoka. Yeah? Yeah. Majina tu, hey, chief, hey, chairman, hey, mkubwa, hey, bazu, bazu, hey, bazu, bazu, bazu. Hey, kwenye majukwaa unasikia bazu, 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 hajafika bazu, bazu karibu anaingia. Hey, chairman, na kwingine kule, hey. Number 13. At work you are a team player because you seek the growth of the company. Yeah? Kazini unafanya shughuli kuona kwamba ikuwe hivi na hivi, but in your marriage you don't not exhibit teamwork. Yeah, hautaki kushirikiana, you don't build your love. Yani upendo unakuzwa. Upendo unakuzwa. Jamani, shetani asiwadanganye kila wakati, oh, divorce, divorce. Mungu hapendi divorce. Yeah? Mungu hapendi divorce, na kama utafikia mawazo hayo, wanasema unaukakae na usioe basi. Yeah. Sio leo tena kanisani kabisa, ndoa takatifu kidogo kidogo. Yani watu wanachezea madhabahu ya Mungu, wanafanya. But now you think you can go far. You cannot grow. Ya, hata kama kuna potential Mungu alikuwa ameweka ndani yako, hutaiona. Utaisikilia tu kwa magazeti. Kwa sababu gani? Ushajiharibu. Mungu ni wa rehema, ndio hata kuhurumia, hata kwa sababu is God of mercies. Lakini kuna viwango ambavyo unaenda tena kwa mbio sana, kwa spidi kubwa. Lakini kwa sababu ya hicho, Rubeni kuna vitu ambavyo alifanya, ya ili ibaki imekuwa ni hadi mtumishi wa Mungu Musa ndiye anakuja katika ile descendants ya Ruben, ndiye anabaki anakuja kuondoa zile yale ambayo yalitamkwa, yale ambayo yalitendeka. Ya just imagine. Alafu mtu upendi kuomba, upendi kumtafuta Mungu. Wewe unajua kuna laana gani ambazo unatembelea ndani? Unajua ni ngapi? Ukifunguliwa leo hii hata utalala. Hautalala. Kwa sababu haujajua, haujaona, ndio maana haikusumbui.
Lakini unateseka. Number 14. When you write official emails, you are courteous. Using the words please, yours faithful, I'm hoping you are well. But when texting or talking with your spouse, you are called. Hey, how are you, my dear? Hey, how are you, my dear husband? Hey, how are you, my dear wife? Hey, hey. Niko poa tu. Niko poa. Hata hiyo majina, hiyo majina haina maana. Ati my dear sijui nini, hiyo majina haina maana. Haina maana. Wewe niite tu jina yangu. Ama uniite jina ya nani? Ya what's the name of your child? Weka hapo hiyo jina. Niite tu jina ya nani? Baba nani ama mama nani? Wacha kuniita hiyo majina sijui my dear nini. Haingiani hata. Haishiki, connection haishiki. Why? Why do we choose to be mean to the one person we claim to love? A person that you've settled down with, married, live with, vowed to. The person that you vowed to, the person who gives you the name Mrs. or Mr. In this particular program today, in this episode, it is time to set priorities right. Time to treat your spouse as a special person. It is the highest time. Many destinies are blocked because of you are treating your spouse as nothing. Many breakthroughs, you'll not see them because you are treating your spouse as useless. Whether he provides or he doesn't provide, he's supposed to be respected because he is the leader and you are an assistant. Do your part as you trust God. Naye Mungu anaangalia, akiona umekaa vizuri, atafungua milango yote ya baraka, atakuinua, atakupeleka kwenye viwango, kwa sababu ameangalia katika mji akakutana na mtu mmoja ambaye anafaa kuweza kuwa connected na the source of breakthroughs. Kwa sababu umekaa vizuri, you've stationed yourself well in the city gates of blessings, anashuka na kukupatia hizo baraka. Lakini akipata kwamba wewe unacheza kadi za zile hide and see, hide, seek, hide, hide, hide and see what will happen in the runways. Anaangalia, anapata you are not praying, you are not thanking him, you are not saying thank you God even for my husband, thank you God because of my wife, thank you God because of this far, thank you God because of this and that, thank you God because of children, thank you God because of good health, thank you. Yani wewe akiangalia anapata roli kwa iko, even maybe you don't go even to church. You ought to be there. Lakini unakuwa stagnant kwa sababu umepigwa upofu, hauoni mbele. Alafu unaanza kushangaa wengine wanainuka. Wewe ambaye ungekuwa labda umeinuka zaidi yao, unashangaa what happened, kwa sababu you are not playing your part. Yeah. Majira ya kupanda yakifika, panda. Majira ya kuvuna yakifika, vuna. Sio wakati ambapo watu wanavuna, wewe unatoka na mbegu na jua limefika kwenye sasa. Yeah? There are seasons you don't play with. You run with the season. Even in marriage, Majira ya kupanda panda, majira ya kuvuna vuna. Sio wakati ambapo watu wanavuna, wewe unatoka na mbegu. Na hiyo ndio sehemu ya marriage mathematics.